Mtawasikiliza vizuri, wenyewe wataenda kuongea kuhusiana na mchezo huu ambao tumewaandalia. Burudani itakuwa ni kubwa sana kama tunavyofahamu Zanzibar iko vizuri na kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani na mandhari tulivu kabisa. Kwa hiyo usiku wa tarehe 27 itakuwa ni kivumbi cha kutosha. Karibuni sana. Waweze kujitambulisha na kutuambia wamejiandaa vipi kuelekea kwenye huo mchezo ama hilo pambano litakalofanyika tarehe 27. Tutaanza na Ibra hapa, then tutarudi kwa Dula na mwingine huko. Karibu sana.
Na waandishi wa habari kwa ujumla. Na kwa jina naitwa Ibrahim Class, King Class Mawe. Nachosema kwamba kwa Tanzania kwa ujumla kwamba nimejiandaa fresh katika mpambano wa tarehe 27 Zanzibar. Na pia napenda kushukuru pia Tosh Cargo au Tosh Sport kwa kutudhamini na serikali ya Zanzibar jumla kwa commission ya Zanzibar kwa kuikaribisha Tosh kwamba sisi ndio, yani iwe ndio mwanzo wa kufungua ngumi Zanzibar. Kwa hiyo nachosema pia nawapongeza kwa hilo, pia napenda kuwapongeza pia serikali ya Zanzibar kwa ujumla. Nachoambia kwamba kwa Tanzania tarehe 27, yani kama hela yako bado haijatimia mpaka sasa hivi kupanda boti uje Zanzibar kuangalia ngumi, anza kupanga mdogo kidogo kidogo, kwa sababu ngumi zitakuwa ni nzuri. Na nachoahidi kwamba Hamisi Mwaitai sidhani kama atamaliza hata raundi ya tatu kama atafika, kwa sababu yeye anakuambia yeye kacheza kickboxer, kacheza nini, lakini mimi wote huko mimi siangalii. Nachosema kwamba Ibrahim Class hata kama yeye ni bingwa wa kickboxer, Hamisi Mwaitai, lakini hiyo tarehe 27 ndio nitadhihirisha kwamba yeye ni bingwa au sio bingwa. Kwa hiyo ninachosema kwamba nitaenda kumshusha vyeo vyake vyote, na akasema akapigwa sana, lakini kuna sehemu hajapigwa bado, ila kwa sehemu ambayo nitampiga mimi atafurahi mwenyewe, atasema bwana kweli hapa nimepigwa na atakiri. Kwa hiyo Tanzania kwa ujumla na watu wa Zanzibar, yani mje kwenye uwanja wa Amani, mje kwa sababu kufanya kitu gani? Kazi itakuwa.
Naitwa Hamisi Mwaitai, ni bondia kutoka Zanzibar. Nafurahi uwepo wenu, nafurahi uwepo wa Tosh Promotion. Kikubwa kilichotuleta hapa ni ugomvi, si ndio? Masumbwi ndio kikubwa ambacho kimetuleta, kimetukusanya mpaka leo tuko hapa. Lakini masumbwi haya ni ya kipekee kwa sababu yanakwenda kufanyika sehemu ambayo ni tofauti kidogo na tulivyozoea. Tumezoea fight zinafanyika Dar es Salaam, Dodoma na sehemu nyingine, lakini baada ya kimya kingi, Waswahili wanasema kina mshindo mkuu. Sasa Tosh Cargo ameamua kufanya mshindo mkuu ndani ya uwanja wa Maisetung pale mjini Unguja, Zanzibar, siku ya tarehe 27. Mimi kama mimi nimejipanga. Nikisema nimejipanga mnielewe vizuri. Nimejipanga. Si babaishi wala si yumbishi maneno. Ninachowaomba waandishi wa habari tofauti tofauti wa Tanzania ambao wako karibu karibu na hizi mipaka paka ya pwani pwani, tarehe 27 muda bado upo kidogo kwa nyinyi kutafuta nauli. Zanzibar sio mbali. Tunawakaribisha kwa sababu Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Pia michezo ni sehemu ya utalii. Nafikiri mkifika Zanzibar hamtoishia kuona ngumi peke yake, kuna vitu vingi pia mtafurahia kuviona, ikiwemo hata baadhi ya matunda ambayo Tanzania bara na sehemu nyingine hakuna, basi kule mtayakuta. Nafurahi kwamba mimi ni bingwa wa kickboxing, ni bingwa wa Muay Thai style, lakini bingwa huyu kaamua kutoka hapa sehemu moja na kwenda kuchallenge sehemu nyingine. Na hii sio kama imeanzia hapa tu, wameshafanya hata wakongwe, hata mastaa, hata juzi tumemwona Golola Moses na kaka yetu Mandonga. Golola ni bingwa wa kickboxing, lakini ni michezo ni sehemu.
Assalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama. Napenda kuishukuru Toshi kwa kutusapoti, ila shukrani zangu za dhati sana ziende kwa Azam Media kwa sababu bwana hawa Azam hawa ukipigwa usiku asubuhi inajulikana, ukishinda usiku asubuhi imejulikana, ni papo kwa papo. Sasa Tunakwenda Zanzibar. Meta tuambie Toshi. Mmeweka ambulance nje.
Za kutosha.
Sawa. Basi tukutane Zanzibar. Kwa sababu unajua sasa hivi bondia wote Tanzania hataki kupigwa. Kwa sababu ukipigwa inajulikana kwamba umekula kichapo. Tena na magazeti, makatuni, yaani utaitiwa kile different design. Sasa hakuna bondia bwana anataka kupigwa. Hiyo mpinzani wangu jina lake aitwa nani?
Musa Banja.
Musa Banja. Haya, nakuja ndugu yangu Musa Banja. Tukutane tarehe 27 uwanja wa Maimai, si ndio eh?
Mau.
Mau Sekini.
Mau Mau. Namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba tu serikali ya Zanzibar muvumilie kitu kitachotokea tarehe 27 huu mwezi wa 8 pale. Msije mkazifungia tena ngumi tena. Kwa sababu sasa hivi bwana hakuna mtu atakayekubali kupigwa, kwa sababu ukipigwa unachekwa. Sasa kwa nini nisichekwe na mkanda mtu? Kwa hiyo tukutane Zanzibar. Asante.
Ya usafirishaji. Tunasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, kutoka Indonesia, kutoka Uturuki, kutoka London. Tosh Cargo siku zote tumekuwa tukijikita sana katika masuala ya kijamii, na kama inavyofahamika boxing ni michezo, ni mchezo na vile vile ni ajira. Sasa Tosh Cargo katika jitihada zetu za kushirikiana na jamii katika masuala yote, sisi tumeona tutie nguvu zetu hapa katika kuhamasisha hili swala muhimu ambalo linajenga afya za Watanzania na vile vile linatoa ajira. Sasa tunadhamini hili kama tunavyodhamini mambo mengi. Toshi siku zote utatukuta ikiwa katika swala la usafi, ikiwa katika swala la ulinzi na usalama, Toshi siku zote tupo. Tunashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba jamii yetu iko salama na Watanzania wanapata manufaa. Sasa katika jambo hili kama tulivyo siku zote, kwa dhati kabisa tunaingiza nguvu zetu hapa kuhakikisha kwamba mchezo wa boxing unakuwa.